Kwamba wanahabari wenzangu wako tayari kuweza kukujuza mengi tu katika sehemu ambazo wameweza kukita kambi. Wadau katika sekta ya kilimo wanafanya kikao mjini Nakuru kujadili mbinu za kidijitali za kuimarisha kilimo kando na ufadhili wa kilimo. Tuungane naye Evans Asiba ambaye yupo tayari na baadhi ya wadau hao kuweza kutueleza mbivu na mbichi. Evans Asiba, tueleze kufikia sasa wadau hao wameweza kuzungumzaje kuhusiana na harakati hizo?
Rashid, ulivyosema, warsha hii ni ya siku tatu ambayo imeanza niseme majira saa 3 hivi na itaenda kwa siku tatu hapa Nakuru, hasa ikilenga vijana niseme kwamba mjini Nakuru na hata Nakuru nzima, ambapo tunashirikisha kaunti zile ndogo 11 pamoja na wale wakulima pia watakuwa wakihusisha kwa niseme kwamba kwa washikadau tofauti tofauti ambao wako hapa na lengo moja tu la kuweza kuimarisha ukulima kwa kutumia teknolojia ya kisasa pamoja na ile ubunifu. Na moja kwa moja nitajiunga tu na baadhi ya wale ambao wako hapa washikadau watakaotuelezea tu, pengine watuambie tu nia yao kuu ya kuwa hapa ni ipi. Na tukianza tunaanza na Benedetta Murgor ambaye ni afisa mkuu wa Africa, Smart Farm Africa, aweze tu kutuelezea pengine ni sababu gani wao kuwa hapa hivi, ukianza kwa kujitambulisha madam.
My name is Bernadette Murgor. I'm the CEO of Smart Farmer Africa. We are here to showcase to the youth latest innovations, technologies. We want to impact the youth. We want to cause a mindset change among the youth that to see that agriculture really is cool, because we have brought innovations here. We have youth with innovations, digital innovations, technologies. We have input providers. We want our youth to start thinking agriculture. Agriculture is cool. And in a few years, we will not have anyone on the farm because most of our farmers are old. So we want to start exciting the youth to come to agriculture. They need to realize it is cool. And we have drones here. We have very exciting things. And we are welcoming anybody, especially the youth of Nakuru, to come and see.
Na hebu tuambie pengine ni kaa wangapi mnaowalenga kuwahusisha katika warsha hii, na pia ni vipi, mbinu zipi mtatumia kuhakikisha kwamba kuna ile dhana kwamba ukulima ni wale ambao hawajakusoma, ukulima ni ile wale ambao wamekosa kupata ajira. Ni njia zipi mnazitumia kuhakikisha kwamba mmetoa kasumba hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba vijana pia wamehusika moja kwa moja?
First and foremost, okay, this is the AgriTech Talks that Smart Farmer is hosting in conjunction with Nakuru County. So we have 500 youth. We have targeted 500 youth from 55 wards of the county and pre-invited them, and they are attending the talks where we will talk about digital agriculture, we will talk about value addition, we'll talk about markets. Markets is a big problem for the youth, not just the youth, for farmers in Kenya in general. So we are trying to link farmers to markets through this kind of events, because we are also bringing the market to the farmers, and we are bringing the value, we are showing them about value addition instead of just leaving your milk like that, or you can make yogurt. We have our magazine, Smart Farmer Magazine, which we use also to educate the farmers in those things, like how to make yogurt, what to do, how to grow what. So here we are bringing agribusiness. We also want to tell the farmers, especially the youth who we are really targeting, you cannot become a farmer, a successful farmer without planning. You've got to do agribusiness. Turn your farm, even no matter how small it is, into an agribusiness. You have to have a plan. You have to know where your market is. Don't just rush. You hear, oh, there's money in onions. Then you just rush to grow onions without any planning. Oh, there's money in quails. That's why quails failed. And that's the reason. So we are trying to teach our youth through agri, in the sessions, we are teaching them about why it is important to turn your small farm into a business.
Pia Rashid, utaruhusu tu kwa dakika chache niweze kusema na yule mkurugenzi wa Bidco pia aweze kutuambia sababu ipi wako hapa na nyika, pengine tuseme kwamba mkaa kiwanda mnatumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba vijana mmeweza kuwahusisha moja kwa moja katika ukulima mkitumia mbinu za teknolojia na ubunifu wa kisasa?
Mimi ni Herman Githinji, mimi ndiye CEO Bidco Land O'Lakes. Na Bidco kama kampuni, Bidco Land O'Lakes tuko hapa Nakuru.
Na tunatumia teknolojia ya kisasa ya Amerika kwa vile tunasomesha wakulima wetu vile watafanya biashara kama biashara, si kama hobby. Na ndio tumeona wale wazee sana sana wanatumia traditional methods na wapati kupata yale mazao to improve productivity, na bado pale tunaona wanafanya kazi ngumu sana, na hii kwa sababu hiyo vijana wanaogopa kufanya farming. So tunahusisha vijana. Kama sasa hapa tuko na vijana 100, tunataka kuchukua wengine tuwafunze sisi kama kampuni vile wanaweza increase their productivity using technology, using right inputs, na kuhakikisha wamepata pesa kwa njia ya urahisi kutoka kwa ukulima.
Na pengine tukizungumzia swala la pesa, unajua kwamba ukulima mara yote linahusisha, inafaa iwe na ile tuseme kwamba ile hali ya kuwa na kiwango kiwe uwezo wa kuweza kufanya ukulima, unafaa uwe na hela fulani. Ni vipi mtawezesha kwamba mkaa mna ufadhili wote kuhakikisha kwamba mtahusisha hata pia kwa ufadhili kuweza kufanya ukulima ule?
Sasa hii wale tumechukua wakulima kufanya kazi nao vijana, tunawapatia vifaranga, tunanunulia vifaranga kama kampuni, kisha tunawapatia chakula ya kupatia vifaranga mpaka wakue wa kuuzwa. Then tunashirikiana na wao kutafuta soko, kwa sababu hiyo ni changamoto sana kwa vijana hapa. Kwa hivyo tunawashika mkono, tuwaonyeshe jinsi ya kulima kutoka mwanzo mpaka mwisho, na vile hii kilimo kitakuwa cha biashara ya kufaidisha.
Na pia tunapomalizia, hebu tuambie wakulima, kuna wale wakulima ambao tumesema kwamba pengine miaka yao ni wale wenye tuseme wenye wamezeeka kidogo, unafikiria wao pia mmewahusisha kwa njia gani na kuhakikisha kwamba kuwaweka pamoja na vijana ili wanapofanya kazi isiwe ikawa pengine kuna ule ushindani wote?
Wazee pia tunawafunza, lakini masomo yao ni tofauti kidogo, kwa sababu tunawafunza jinsi ya kubadilisha mawazo na vile wanachukulia ukulima pia. Tuache ile traditional methods, try embrace new methods, try to improve productivity. Wale wanaelewa wameanza kuona hiyo faida, na pia tunawaambia kwanza wakuje na watoto wao. Youth wale wako hapa sana sana pia wameletwa na wazazi wao, wameanza kuwa introduced into the business na tunaona hiyo linkage inaendelea vizuri sana.
Kwa hivyo kwa leo mnatarajia vijana hao tayari washafika, na mambo vipi sasa kufikia sasa hivi?
Vijana wamefika kiwango nzuri ya vijana, wameketi wanagojea tu mawaidha, wako sambamba kabisa, wanaonekana they are very ready, very receptive and we are ready to start. So thank you so much, na tunawakaribisha wenye hawajafika waje washirikiane na sisi na wapate kutupata pia, na tuwanasaidia sana kama Bidco wakuje tufanye kazi.
Rashid, ulivyosikia huyo ni msimamizi mkuu wa Bidco akiweza tu kutuambia sababu yao ya kuwa hapa, na pia wakituambia nia ya niseme kwamba sababu ya kuhusisha vijana katika mambo ya ukulima kwa kutumia teknolojia ya kisasa na ubunifu pia, na pia wakisema wanalenga angalau vijana zaidi ya 500 wale watakaohusishwa katika shughuli hii, warsha ambayo itachukua siku 3 kuhakikisha kwamba wameweza kuelimishwa na kuona ile hali ya kuwapa hata pia tuseme kwamba ile inayoitwa katika lugha ya Kimombo capital ya kuweza kufanya biashara. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio, langu jina Evans Asiba.